Kupitia interview ambayo amefanywa John Cena na Club Shay Shay, kwa mara ya kwanza ameweza kufunguka kile ambacho alikifanya March 11 kwenye ufanyikaji wa tuzo za Oscar, ambapo aliapia akiwa mtupu kwa asilimia kubwa, huku sehemu zake za siri akiwa amezifunga ama ameziziba kwa bahasha. Mwanamerika huyu na pia mwigizaji, kupitia hii interview alikuwa akifanya comparison ya kile ambacho alikifanya katika filamu ya mwaka 2015 hii inaitwa Trainwreck, ambayo kuna scene ya kimapenzi ambayo alipaswa kuifanya na mshiriki mwenzake aitwaye Ames kama mrembo huyo, na kueleza kuwa kwa kweli ilikuwa ni part ya comedy, ni kitu ambacho kilikuwa ni cha ajabu sana, kwa sababu kama unavyofahamu movie yote ambayo unakuwa na shoot kunakuwa kuna watu wengi sana ambao wanakuwa behind, so ni kitu ambacho kilikuwa ni kigumu kwake, lakini aliweza kukifanya kama sehemu ya kazi. Lakini kitendo cha yeye kutakiwa kuwa pia akiwa mtupu katika tuzo za Oscar ambazo zilifanyika mapema mwaka huu 2024 ni moja jambo gumu kwa kutokea katika maisha yake, licha kwamba alilimudu. Anasema ilikuwa ni jambo la ajabu sana, hasa kuanzia nyuma, yani behind, watu ambao walikuwa wakimtayarisha namna ambavyo walipaswa kuwa pia, lakini pia kwenda kwenye umati wa watu katika tuzo hizo ambao wengi wao hawajawahi kuonana nao hata kufanya kazi kwa pamoja, lakini pia tukio ambalo lilikuwa casted upande wa television. John Cena ameeleza kuwa Jimmy Kimmel ambaye ndiye alikuwa host wa tuzo hizo za Oscar ndiye mtu wa kwanza ambaye alimpigia simu, yani simu binafsi, na kumwomba kwamba anapaswa kufanya cameo, yani kitendo chochote cha ajabu katika ushereheshaji wa tuzo hizo, licha kwamba hapo mwanzo kuwa tayari. Lakini Jimmy Kimmel alipomtumia sasa script ya namna ambavyo alipaswa kufanya hilo tukio, akampigia simu na kumwambia kwamba tuzo hizo zinafanyika lini, yani kwamba alikuwa tayari, na licha kuwa hapo mwanzo alidhani kwamba alipaswa kuwa pia mtupu kabisa, lakini hapana. Licha ya kile ambacho tumekiona ni kujiziba kwa bahasha na nini, lakini alikuwa amefungwa tape maalum ambazo ingetokea maybe hata bahasha imedondoka, basi hakuna chochote ambacho watu wangeweza kukishuhudia. Anaeleza kile ni kitendo cha ajabu ambacho hakuwa comfortable nacho, licha ya kuwepo kwa usalama kwa namna ambavyo tape zilikuwa zimefungwa kumziba maeneo muhimu. Sikia hiki ambacho anakisema hapa. Hii hapa ni SnS Management.
Is it hard doing a sex scene?
Oh my God, it's the worst.
What's so bad about it?
Right now.
Did I miss something?
No, this is the thing. Right now, you guys at home think it's just us.
Yeah.
No, there's a world back here.
Yes.
And this is like a great production nonetheless.
Right.
But dude, man, like catering was right there. And like the sound tent is right there. They start off, we start off practice. It was like a closed set. And I've come to grips with like, this is who you are. You work every day to be the best you can.
Right.
Man, let it hang out.
Right.
So when that attitude,
Literally or figuratively?
All in.
Okay.
All in. It's a short story either way. So who cares? It's just, there are so many people you need to make a movie.
Right.
There is nothing intimate about it.
Right.
Nothing.
Right.
So like, it's real embarrassing. And then on top of that, to do a comedic sex scene.
Yeah.
Where you're like making fun of yourself and having, they literally like try to have the most awkward sex you possibly can.
Right.
Okay. And with an audience watching that, it's different. I don't want to say it sucks.
Right.
It's just, it's different than you all think it is.
Which was harder, the sex scene in Trainwreck or sex scene at the Oscars?
The Oscars. Because I got all the people behind the camera of any production, but then I walk out in front of a room of my peers, many of which I've never met because I haven't worked my way up to meet.
Right.
I have the most decorated performers, producers, directors in one room, and I'm going to go out there with my wind with an index card covering my stuff, being like, hey guys, is this funny? Are we good? Are we all right? That was
How did they convince you to do that?
It was funny. Jimmy Kimmel called me personally. He's like, I need you to come to the Oscars. I'm like, Jimmy, I'm in between stuff. Like, I need some time to recharge. And I know I'm very good with boundaries and self of like, if I just give me 24 hours and I'm back in. I really needed some time. And he's like, just let me send you the bit. And he sent it on paper, and I called him back. I'm like, when do you need me there? It wasn't a thing of like, and I honestly thought I would be more naked.
Right.
I expected full nuts, but it's Disney, so you gotta, I like put the tape on my butt crack and stuff.
Right. Right.
You can't, that was even more embarrassing.
Right.
Like, yeah, going out there with a taped butthole. That's tough. That's tough. But as soon as I read it, and I'm so fortunate that Jimmy Kimmel thought of me, and we went through it in rehearsal. He was like, man, this is gonna be a moment. This is gonna be funny.
Right.
And only because when I invested, I didn't invest. I invested. I didn't be like, I'll do it, but I gotta not do this, and maybe I'll wear shorts or whatever. No, I'm like, man, I want to wear my watch and Birkenstocks. And That's it.
Yeah.
That's it. So Just knowing that it's an opportunity and investing in that. And I don't know what or if any yield that will have. The money wasn't good.
Right.
It was a moment to perform in front of my peers.
Right.
But I don't know if it got me anything.
Right.
But I knew that I wanted to do it.
Right.